Sita kutoka Afrika wenye ulemavu wa ngozi wamepanda mlima Kilimanjaro mapema mwezi huu wakiwa na lengo la kukuza uelewa kwa watu wenye ulemavu huo na kutoa changamoto kwa jamii jinsi inavyowachukuliwa. Wapanda mlima hao kutoka maeneo mbalimbali Afrika wote wamewahi kukabiliwa na unyanyasaji na ubaguzi na wakati mwingine kukumbwa na ghasia mbaya kutokana na hali yao. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Henry Ridgwell ameandaa taarifa hii inayosimuliwa hapa na Sunday Shomari.
Wanawake sita wa Kiafrika wenye ulemavu wa ngozi wamepania kubadili jinsi dunia inavyoona kutokana na hali yao kwa kuchukua changamoto moja kubwa katika maisha yao.
As I walk through the valley of life and death, I will fear no evil as I take every step. With my faith, I've moved mountains. With my faith, I'll be speaking on mountains. I'm on my way, on my way.
Wapanda milima walianza shughuli hiyo Oktoba mosi. Walipanda mlima mrefu zaidi barani Afrika, kazi ambayo si rahisi kwa kila mpanda mlima. Kwa wenye ulemavu wa ngozi ni changamoto isiyo ya kawaida.
I've never had to deal,
Sijawahi kupigwa na jua kwa muda mrefu sana kama hivi sasa, na pia nina matatizo ya kuona vizuri. Kwa kiasi fulani hii ni changamoto. Kwa hakika ni mazingira magumu.
Mkomazi anasema kukulia Zimbabwe ukiwa na ulemavu wa ngozi haikuwa mbaya sana kama ilivyo katika nchi nyingine ambako dhana na imani za kichawi mara nyingi zinaweza kupelekea manyanyaso na ghasia, lakini amekuwa akibaguliwa karibu kila siku. Licha ya mabadiliko, Mkomazi alihitimu katika chuo kikuu cha Yale hapa nchini Marekani na hivi sasa ni mshauri wa masuala ya elimu. Mariam Stafford alikabiliana na changamoto kubwa sana. Alishambuliwa nyumbani kwake na kundi la wanaume ambao walimvamia na kumkamata na kumkata mikono kwa panga. Hivi sasa ana kampuni yake nchini Tanzania. Wanawake hao waliamua kupanda mlima ili kuongeza uelevu kwa watu wenye ulemavu wa ngozi.
especially when women with albinism are discussed in media, for example.
Hasa pale wanawake wenye ulemavu wa ngozi wanapojadiliwa kwenye vyombo vya habari. Kwa mfano, maelezo kwa kawaida yanakuwa ni kuwaona ni waathirika na kuwaonea huruma. Tulitaka kuonyesha kuwa sisi tuna uwezo mkubwa wa kufanikisha na kutimiza changamoto ambazo si zile tu za kawaida ambazo zinaeleweka.
Watu wanne walifanikiwa kupanda mlima na kufikia urefu wa mita 4700 na wakalazimika kushindwa kuendelea juu kutokana na ushauri wa wataalamu wa afya. Wawili waliendelea kupanda mlima, nao Mkomazi na mwenzake kutoka Kenya, Jane Waithera, ambaye alisimama mita 20 tu kabla ya kufika kileleni kutokana na matatizo ya goti. Mwishoni, Mkomazi peke yake ndiye aliwakilisha timu hiyo hadi kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Alifika kileleni Oktoba 7. Ni mafanikio makubwa kwa wapanda mlima wote na pengine ni hatua nzuri katika mapambano ya kumaliza ubaguzi na manyanyaso dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi.
Kwa hakika wamejaribu kweli kweli.